Unajua sasa hivi kwanza timu za Zanzibar zimejipanga tofauti na misimu mingine ambayo imepita. Unaona kabisa kwamba kuna changamoto kubwa ambayo sasa hivi wanaitoa. Na ndio maana hata mechi ya Simba na Mlandege ilikuwa ni ngumu sana ile mechi. Si kwamba eti Simba ni mbovu. Unajua watu wasikimbilie tu kusema Simba ni mbovu, lazima tuwasifu na Mlandege kwamba wameimprove kutoka jinsi walivyokuwa wanacheza zamani na mpaka wanavyocheza kwa sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu moja kwa moja au kwamba eti wale ni wabovu ndio maana wale wameweza kushinda. Hapana. Yaani tuwasifu sana Mlandege. Ninachokiona mimi kwa Simba, iko haja ya baadhi ya wachezaji kutambua kwamba wao ni wachezaji wa timu ya namna gani. Yaani unajua sasa hivi watu wanaenda kwa pressure kubwa sana. Simba siku ile imecheza ile mechi, nafikiri kama kulikuwa kuna mchezaji ambaye ni mgeni kabisa wa mashindano, basi alikuwa ni mmoja tu. Anaitwa nani yule bwana mdogo, sijui Ramadhani, sijui nani, sijui kitu kama hiko, nafikiri ametoka kama kwenye under 20 hivi. Lakini the rest yote waliobaki, Kakolanya ni golikipa namba 2 ukimtoa Manula. Gadiel Michael ni beki namba 2, ni beki namba 3 ukimtoa nani, no, ukimtoa Shabalala. Alafu akacheza Israel Patrick Mwenda, ni beki ambaye Kapombe asipokuwepo yupo yeye. Unamuona pale katikati alicheza Mkude. Mkude asipokuwepo yeye basi yupo Kanuti. Umeona akacheza Okwa. Wamecheza, alicheza Okwa. Okwa nafikiri alicheza kama namba 8 kama sikosei. Cheza Okra, amecheza Kibu Dennis, amecheza Habibu Kyombo, amecheza Nasoro Kapama. Yaani unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao ni wale wale ambao wanaweza wakaipatia matokeo Simba muda wowote. Lakini ukiangalia sasa kama walishindwa kuweza kudeliver kile ambacho walikuwa wanakikusudia, maana yake ni kwamba kuna udhaifu sehemu. Yaani ukiona wameshindwa kudeliver, basi ujue kuna udhaifu sehemu. Na huo udhaifu ndio uliopelekea mpaka Mlandege wakafanikiwa. Kwa hiyo tusipende tu kulaumu moja kwa moja kwamba Simba wameshindwa, lakini pia lazima tuwasifu na Mlandege walifanikiwa.
Wengi wamelaumu kikosi ambacho alikipanga Mwalimu Juma Mgunda.
Kwani wale sio wachezaji wa Simba?
Ni wa Simba, lakini kikosi ambacho sicho kile cha mashindano ya ligi kuu.
Yani iko hivi, wale wote wamesajiliwa na Simba na wanalipwa mshahara na Simba. Hao wote niliokutajia hawa, mfano mchezaji kama Okra. Okra amecheza dabi ya Simba na Yanga ya juzi ya 1-1 amecheza. Sasa huwezi kusema kwamba eti yule sio mchezaji ambaye haanzagi au hata akianza sio hana impact. Hapana, ni mchezaji ambaye amecheza mechi kubwa na alifunga mpaka goli. Unakuja kumchukua mchezaji kama Kakolanya. Kakolanya ni golikipa ambaye amedaka karibia dabi 3 za mara ya mwisho hapo. Simba anatolewa na Yanga kwenye kombe la Azam kule Mwanza, alikuwa anadaka Kakolanya. Simba anapoteza zile goli 2 dhidi ya Yanga dhidi ya Yanga kwenye ngao ya jamii, amefungwa na Mayele zile goli 2, ni Kakolanya alikuwa anadaka ile mechi. Ni mchezaji mkubwa. Gadiel Michael, unafahamu CV yake. Jonas Gerald Mkude, unafahamu. Kennedy Wilson Juma, ni watu ambao hata Inonga leo hayupo anacheza. Hata juzi Inonga alivumia mechi ya Simba na Prison, alikuja akafanya coverage Kennedy Juma. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamecheza ligi ya Tanzania bara tena kwa mafanikio. Kwa mfano kama kipindi kile Simba inachukua ule ubingwa mara 4 mfululizo, Kennedy alikuwepo. Alikuwepo kama misimu miwili kama sikosei. Kennedy alikuwepo, Gadiel alikuwepo, kwa sababu Gadiel aliondoka Yanga ikiwa ndo njaa imetawala pale. Kina Mkude wote wamecheza kwa mafanikio. Sasa huwezi kusema leo hii kwamba eti hawa sio wachezaji ambao Simba inawategemea. Basi sasa hawa waliocheza leo sisi tukawaona uwanjani, wale ambao wanaanza kila siku ndo tuwaone wataweza. Wataweza kumaliza mizunguko yote ya ligi.
Lakini ndo wanaaga mashindano kwenye mchezo wa leo
Tayari sio wanaaga, wameshaaga. Leo hii wanakamilisha ratiba. Yani kwa mechi ya leo wanaenda kukamilisha ratiba kwa sababu mechi waliobaki nayo ni moja. Hata wakishinda
dhidi ya KVZ.
hata wakishinda goli 8,000 hazitawasaidia kusema kwamba waendelee kubaki kwenye mashindano, isipokuwa wanaweza kujiwekea tu rekodi kwamba Simba ilishinda goli nyingi sana kwa dhidi ya mechi, dhidi ya yes. Kwa hiyo kikubwa ambacho itakiwa wakione Simba toka mwanzo, wangetambua thamani ya jezi ya Simba wale wachezaji, huenda haya tunaweza kuzungumza saizi yasingekuwepo, kwa sababu hakuna mtu ambaye itegemea bingwa mtetezi unatolewa ndani ya dakika 90 za kwanza tu.
Yaani unaingia kwenye mashindano ambao wewe ndio bingwa, unashiriki, ndio umerudi sasa, mnaanza na moja tu afu unaondoka na siku hiyo hiyo. Kwa kweli hiki kitu binafsi mimi mwenyewe hata kama ningekuwa shabiki wa Simba nisingefurahishwa nacho. Kwa hiyo kiujumla wale wachezaji iko haja ya kukaa chini kujitathmini, wajione, je, wanastahili kuendelea kubaki Simba? Kwa sababu pia mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoa sare. Lakini unapokuwa umeshindwa, hata mashabiki zako waone kwamba kweli pale tumestahili kushindwa. Yaani unajua kuna ule mtu anashindwa lakini bado anapigiwa makofi kwamba bwana umefanya vizuri sana, umejitahidi sana, lakini haikuwa bahati yetu. Na kuna ile umetoa sare, watu wanasema kabisa kwamba da, kwa kweli kwa hii mechi hata hii sare tunashukuru. Lakini kuna mechi zingine yani mtu ukipoteza lazima watu waseme. Unaangalia mtu kama kina Habibu Kyombo. Yani mtu yuko na mpira sehemu ya kuweka kambani anapiga sehemu sijui ya, yani ukiangalia kama kina Kibu, yani sijui, yani sijajua labda ni pressure kubwa waliokuwa nayo au ndio ile kutaka kumuonyesha mwalimu mpya kwamba kuna vitu hivi au na nini. Sasa sikuelewa.
Okwa alifanyiwa mabadiliko na ni mchezaji ambaye wengi walikuwa wanamwangalia kwamba anaweza akarejesha makali yake. Katika kipindi cha pili tu akafanyiwa mabadiliko. Hii imeleta picha gani kwenye kikosi cha Simba na usajili ambao walifanya kwa Okwa?
Ninachokiona pale ni kwamba mwalimu aliona hakipati kile ambacho alikitarajia kutoka kwa Nelson Okwa. Kwa hiyo aliona kabisa kwamba kwa muda jinsi unavyozidi kwenda na yeye mwalimu anataka matokeo, ikabidi amfanyie substitution. Kwa hiyo kwenye swala zima la usajili siwezi kusema kwamba eti labda wamekosea au wako sahihi kwa asilimia gani, ila wao wenyewe watakao wataangalia na benchi lao la ufundi. Sijajua walimsajili kwa sababu gani au waliona vipi. Unajua, ndio maana nikasema kila usajili unapofanyika unafanyika kwa makusudi. Unajua pia kulikuwa kuna ile mentality ya kwamba Yanga akicheza na mpinzani fulani, kuna timu hiyo pinzani ikamfunga Yanga, yule mchezaji aliyeifunga Yanga, basi Simba watamtafuta. Simba akicheza na timu fulani, yule mchezaji akaifunga Simba, Yanga watamtafuta yule mchezaji. Kulikuwa kuna mentality kama hizo hapo awali. Sasa kama ndo walimsajili kwa sababu walimuona Nelson Okwa alifanya vizuri wakati yuko na Rivers United, wakati kwenye mashindano ya Yanga anatolewa, basi itakuwa ni makosa. Ila kama walimsajili kwa kumaanisha kwamba tunahitaji mtu wa kaliba ile aje asaidie eneo fulani, nafikiri waliona wao anaweza kawasaidia sehemu gani. Lakini sasa kwa hiki kinachoonekana wao, kinachoonekana kwa sasa, sijui wao kama benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla wanachukulia kwa namna gani. Wao ndo walijua walimleta Okwa kwa sababu gani. Sasa kile alicholetewa ndicho anachokifanya. Kama wanarizika naye tutaendelea kumuona, kama hawariziki naye basi nafikiri watachukua kile ambacho ni stahiki kwao.
Kiwango cha Kibu Dennis kimekuwa kikizungumzwa sana. Ukiangalia kwenye michuano ya ligi kuu, ameshafunga bao moja pekee. Na ni mchezaji ambaye anahusishwa sana kuachwa kwenye dirisha dogo hili la usajili. Hii imekaje?
Unajua, ndio maana nilisema mwanzo, unapocheza timu kubwa kama Simba au Yanga huwa zinakuwa zina pressure sana. Kibu akati anatoka Mbeya City anakuja Simba, kwanza usajili wake ulihusishwa na timu karibia zote mbili za Dar es Salaam, za dabi ya Dar es Salaam, yani kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini baadaye Simba wakaonekana wako wamewin kumpata Kibu. Sasa kinachoonekana pale ni kwamba unajua kuna kipindi cha mpito. Kibu yupo kwenye kipindi cha mpito. Kuna kipindi Kibu huyu aliimbwa sana na watu. Aliimbwa sana. Nafikiri kama sikosei hivi msimu uliopita, labda nikumbushe, hivi msimu uliopita alikuwa top scorer kwenye Simba ni nani?
Alikuwa John Bocco.
Alikuwa ni John Bocco.
Naye alichangia magoli 8 ya Simba.
John Bocco.
Na Kibu.
Kibu. Unaona, kwa ni mchezaji ambaye kuna kipindi alifanya kwa mafanikio na sasa hivi yupo kwenye mapito fulani. Huwa wachezaji huwa wanapitia changamoto kama hizo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala la benchi la ufundi pamoja na watu wake wa karibu wajaribu kumweka chini, pia hata saikolojia yake. Mashabiki unajua wanavyokuwa wanaendelea kumsema labda nje ya uwanja, kuzomea, pia hilo ina discourage wachezaji wengi. Unajua wachezaji wanaziona zile comments, hususan hizi ambazo nyinyi mnakuwa mnahoji mashabiki baada ya mechi na nini, yale maoni wanayokuwa wanatoa wale mashabiki, wachezaji huwa wanaona pia. Kwa kuna kitu wao kinawajenga kwenye mioyo yao. Kwa unakuta saa zingine mtu inamtoa kwenye mchezo zaidi, lakini pia kuna wengine na wa encourage inamrudisha kwenye reli. Ila ni wachache sana wenye moyo wa kuwa kuvumilia kurudi kwenye reli, lakini waliokuwa wengi huwa inawatoa mchezoni na anapotea kabisa asipopata mtu mzuri wa kumweka vizuri kisaikolojia. Kwa hiyo Kibu Hey, kwa ukisema ufuatilie maoni ya mashabiki, shabiki yeye anachokitaka kutoka kwa mchezaji au katika timu ni matokeo mazuri tu basi, lakini kiufundi mwalimu ndo anajua kwamba Kibu anastahili kuendelea kubaki Simba au aondoke.